Hello wapendwa, karibuni tena katika simulizi zetu, na leo tuko na hadithi nyingine nzuri kabisa ya kuvutia. Basi twende moja kwa moja tukaanze kwenye hadithi yetu hii ambayo inahusu binti mmoja. Okay, tuanze kama ifuatavyo. Haiwezekani, dokta! Sauti ya msichana mdogo ilisikika ikitetemeka ndani ya chumba cheupe cha hospitali. Macho yake yalijaa mshangao, uso wake ukipauka kama mtu aliyeona mzimu. Hii lazima iwe makosa, aliongea huku akitikisa kichwa kwa nguvu, akishika karatasi ya majibu iliyokuwa mikononi mwake. Dokta alimtazama kwa upole, akijaribu kumtuliza. Miss Sofia, matokeo haya ni sahihi kabisa. Ujauzito wako ni wa wiki 4.5. Hongera. Sofia aliangalia majibu yale tena, macho yake yakitokwa na machozi yasiyoelezeka. Sijawahi kulala na mwanaume yoyote, alilia kwa maumivu ya ndani. Hii haiwezekani. Nilikuja hapa kwa ajili ya maumivu ya tumbo, sio kupata habari kama hii. Alitoka kwa kasi mle ndani, akiwa na karatasi mkononi, moyo wake ukipiga kwa nguvu. Baridi ya jioni mjini Prague ilimpiga usoni, lakini hakujali. Akili yake ilijaa maswali. Inawezekanaje mimi bikra halafu mjamzito? Alipofika nyumbani, mama yake Bi Clara alikuwa amekaa sebuleni akinywa divai na kuangalia taarifa za habari kuhusu bilionea maarufu wa Ulaya Alexander Van Hout, mwanaume mwenye umri wa miaka 38, tajiri mwenye kampuni za teknolojia kote duniani. Sauti ya Sofia ilikatiza utulivu huo. Mama, nilipima ujauzito hospitalini na ni positive. Bi Clara alitazama kwa sekunde chache, kisha akageuza uso wake kwa mbali kana kwamba hakustuka kabisa. Positive? Aliuliza kwa sauti ya kujifanya kushangaa. Wewe unamaanisha nini Sofia? Ndiyo, na sijawahi kuwa na mwanaume. Dokta anasema nina mimba zaidi ya wiki 4. Kimya kikapita muda mfupi. Macho ya Clara yakatulia juu ya glasi yake ya divai, akipiga funda lingine, kisha akavuta pumzi ndefu. Ah, Sofia, alisema kwa sauti ya chini yenye uzito wa siri, kuna kitu nahitaji kukuambia. Sofia akamwangalia mama yake, moyo ukidunda. Clara akaweka glasi mezani, akainuka taratibu, akamkaribia binti yake na kusema kwa maneno yaliyo katika katika. Yale maumivu ya tumbo siku nilipokutuma kwa Daktari Ellis, sikukuambia ukweli wote. Nilimwomba akutengenezee matibabu maalum kwa niaba ya mtu mmoja. Sofia akasogea nyuma hatua moja, sauti yake ikitetemeka. Matibabu gani mama? Clara akamwangalia kwa macho yaliyojaa huzuni na tamaa kwa wakati mmoja. Ulipandikizwa mbegu za mwanaume tajiri sana Sofia. Nilifanya hivyo kwa nia njema ili utusaidie. Tulihitaji pesa. Bilionea huyo alikuwa anatafuta mwanamke mwenye afya njema kuwa surrogate mother wa watoto wake. Nilijua ungekuwa chaguo bora hata kama usingejua. Sofia alihisi dunia ikizunguka. Ulipandikiza mbegu ndani yangu bila ruhusa yangu. Mama, unajua umefanya nini? Mwanangu, Clara alijaribu kumshika mkono, lakini Sofia akauondoa kwa hasira. Nilifanya yote kwa ajili yetu. Alitupa ofa ya milioni 1 za euro baada ya kujifungua. Hiyo ikabadilisha maisha yetu kabisa, Sofia. Lakini Sofia hakusikia kitu tena. Akili yake ilikuwa mbali, katika chumba cha upasuaji, kwenye sindano iliyochomwa mkononi, kwenye uso wa daktari aliyejifanya tabasamu kwa utulivu. Sasa kila kitu kilikuwa wazi. Lakini bado hakujua jambo moja. Mbegu zilizopandikizwa ndani yake hazikuwa za bilionea yoyote, bali za mwanaume mmoja aliyejulikana kwa siri kama bilionea wa ajabu, mtu mwenye nguvu kubwa zaidi ya Van Hout na mwenye sababu nzito ya kumtafuta yeye pekee. Je, huyu bilionea ambaye mwenye nguvu zaidi ya bilionea Van Hout ambaye ni Alexandra ni nani? Tuendelee mbele tuweze kujua kilichojiri. Usiku huo Sofia hakulala. Alikaa kitandani, macho yakiwa wazi akitazama dari. Mawazo yalikuwa kama mizinga kichwani mwake. Mama aliniuza kwa pesa, lakini kwa nani hasa? Asubuhi ilipofika, Sofia aliamka kimya kimya, akaivaa koti lake jeupe na kutoka nyumbani kabla mama yake hajazinduka. Alijua anapaswa kwenda moja kwa moja kwa Daktari Ellis, mwanamke aliyekuwa chanzo cha kila kitu. Hospitali ilikuwa tulivu, harufu ya dawa na baridi ya mashine zilimfanya apate msisimko wa woga. Alipofika ofisini kwa daktari Ellis alimkaribisha kwa tabasamu la kimaadili lililojificha nyuma ya miwani yake ya dhahabu. Sofia, nilishangaa kukuona hivi karibuni tena. Unajisikiaje? Sofia aliketi kimya.
Kisha akasema kwa sauti iliyojaa ukali wa huzuni, "Naomba uniambie ukweli. Nilipandikizwa mimba bila ruhusa yangu, sivyo?" Daktari Ellis alinyamaza. Kisha akaondoka, akaondoa miwani yake taratibu, akaiweka mezani. "Najua ni vigumu kuelewa Sofia, lakini mama yako alitia saini makubaliano rasmi. Kila kitu kilikuwa kisheria." Sofia alikataa kuamini. Kisheria? Je, sheria gani inaruhusu kuharibu maisha ya mtu kwa siri? Ellis alijaribu kumshika mkono, lakini Sofia akauondoa haraka. "Naomba uniambie kitu kimoja," alisema kwa sauti ya chini, lakini ya kuganda. "Mbegu za nani ulizonipandikiza?" Ellis akasita, kisha kwa sauti ya taratibu akasema, "Zilitakiwa kuwa za bilionea Alexander Van Hout, kama tulivyokubaliana na mama yako. Lakini nini?" Sofia akauliza kwa haraka. Daktari Ellis akavuta pumzi ndefu, akamwangalia machoni. Kulikuwa na makosa makubwa kwenye maabara. Wakati wa kubadilisha sampuli, faili mbili ziliunganishwa. Mbegu zilizopandikizwa ndani yako hazikuwa za Van Hout, zilikuwa za mwanaume mwingine, mwenye nguvu zaidi, tajiri zaidi na mwenye ushawishi mkubwa katika bara lote la Ulaya. Sofia akatetemeka. "Unamaanisha nani?" Ellis akamnyamazisha kwa ishara, akatazama dirishani kwa hofu. "Sitaki kusema jina lake hapa. Kila mtu anayegusa jina hilo huwa hatokomei salama. Lakini nitakuambia kitu kimoja, Sofia. Ukiendelea kuwa na hiyo mimba, utajikuta katikati ya vita ya mabilionea wawili, na wote watataka kitu hicho kilicho tumboni mwako." Kimya kikatawala chumba kizima. Sofia alihisi pumzi zikimkosa. "Mungu wangu," aliisemea kwa sauti ndogo, akishika tumbo lake kwa woga. "Kwa hiyo mimi nimebeba watoto wa mwanaume ambaye hata sijawahi kumuona." Ellis akamwangalia kwa huzuni. "Na si watoto wowote, Sofia, ni mapacha na damu yao ni ya thamani zaidi kuliko chochote unachoweza kufikiria." Wakati huo huo, mbali, mbali huko mjini Monaco, ndani ya jengo refu la kioo, mwanaume mmoja mwenye suti nyeusi alikuwa akipokea taarifa kutoka kwa msaidizi wake. "Mheshimiwa, tuna tatizo," alisema msaidizi huyo. "Moja ya sampuli zako za siri ilipotea wakati wa upandikizaji wa maabara ya Prague." Mwanaume huyo alinyanyua macho yake kutoka kwenye faili. Sauti yake ikawa baridi kama chuma. "Ilipotea kwa nani?" Msaidizi akasita, akatamka kwa tahadhari. "Inaonekana imepandikizwa kwa msichana mmoja wa kawaida anaitwa Sofia Clara." Macho ya bilionea huyo yakameremeta. Sofia? Alirudia jina hilo taratibu, kana kwamba ilikuwa muziki usio wa kawaida masikioni mwake. Kisha akasema kwa sauti tulivu lakini yenye amri, "Mwangalie, sitaki mtu yeyote awe karibu naye kabla yangu." Wapendwa wasikilizaji, kabla tujasogea mbele, napenda uniandikie kwenye comment section hapo unatazama video hii au unasikiliza simulizi hii kutokea upande gani wa dunia. Haya, tuendelee na sehemu inayofuata. Na kabla tujaanza na sehemu inayofuata, tuna maswali ya kujiuliza. Je, bilionea huyu ataanza kumtafuta Sofia huku mama yake akijaribu kuficha ukweli wake wa pili? Na je, Sofia ataweza kuilinda mimba yake au ataangukia kwenye mikono ya mwanaume ambaye ulimwengu unamuita the most dangerous billionaire alive? Sasa tuendelee. Usiku uliofuata ulikuwa mrefu zaidi maishani mwa Sofia. Alikaa sebuleni akiwa amezama kwenye giza, mikono yake ikishikilia tumbo lake kwa upole. Kichwa chake kilijaa sauti, sauti za mama yake, sauti za Daktari Ellis na hofu zisizoeleweka. Mapacha wa nani? Na kwa nini mtu tajiri kama huyo awe hatari hivyo? Mlangoni kuligongwa ghafla. Tok tok tok, kong kong kong. Sauti hiyo ilimshtua. Alijaribu kupiga hatua polepole akifungua mlango kwa tahadhari. Kulikuwa na mwanaume mmoja amevaa koti jeupe la nusu usiku, uso wake ukifichwa nusu kwa kofia. "Miss Sofia Clara?" aliuliza kwa sauti ya utulivu lakini yenye mamlaka. "Nani wewe?" Sofia aliuliza. Akajaribu kufungua mlango, lakini kabla hajafanya hivyo, mwanaume huyo akatoa bahasha nyeusi yenye muhuri wa dhahabu. "Ujumbe maalum kutoka kwa Mheshimiwa Adrien de Varis," alisema. "Angependa kukuona binafsi kesho saa 4 asubuhi, hoteli la Levira, ghorofa ya juu." Sofia alisita, jina hilo lilimgusa vibaya. Adrien de Vries, alirudia taratibu. Huyo si yule bilionea wa makampuni ya teknolojia ya ulinzi? Mwanaume hakujibu. Aligeuka na kuondoka taratibu, akitoweka gizani. Sofia alifunga mlango kwa haraka, akishika bahasha hiyo kwa mkono inayotetemeka. Aliifungua. Ndani kulikuwa na karatasi moja tu yenye maandishi mafupi kwa herufi za kifahari.
Kila kitu kinachotokea ndani yako ni cha muhimu sana kwangu. Usihofu, sitakudhuru, nataka tu kukulinda na kile kilicho tumboni mwako. Basi barua ilimaliziwa na herufi za jina la huyu bilionea ambaye ni iliandikwa A.DV. Asubuhi yake mama yake Clara aliingia sebuleni akiwa na uso wa wasiwasi. Mwanangu, nimekuwa nikifikiria usiku kucha. Hatukujua mambo yataenda hivi, labda tunapaswa kuondoka Prague. Sofia alimtazama kwa macho ya hasira na maumivu. Kuondoka? Baada ya yote haya, mama, unajua umeharibu nini? Hii sio tu mimba, ni vita ya watu wenye pesa, nguvu na siri kubwa kuliko maisha yetu. Clara akakaa kimya, macho yake yakionyesha hofu isiyoelezeka. Kisha akasema kwa sauti ya chini, kuna kitu kingine sikuwahi kukuambia. Sofia akamtazama kwa ukali. Ni kitu gani tena mama? Clara alishusha pumzi ndefu, machozi yakimjaa. Miaka mingi iliyopita nilifanya kazi kwa Adrien de Vries. Nilikuwa msimamizi wa miradi yake binafsi, nilimpenda. Lakini alinikatisha ghafla. Akaniambia kuna jambo hatuwezi kulifanya. Nilipata mimba yake, nikakupata wewe Sofia. Sofia alibaki ameduaa. Mama, unasema mimi ni binti wa Adrien de Vries? Clara akatikisa kichwa polepole, machozi yakitiririka. Ndiyo, lakini sikuwahi kumwambia. Nilimkimbia nikaja hapa Prague. Nilifikiri maisha yangekuwa halisi, rahisi bila yeye kujua. Lakini sasa, Sofia alihisi miguu yake ikilegea. Dunia ilionekana kuzunguka. Kwa hiyo mwanaume ambaye mbegu zake zimepandikizwa ndani yake huenda ni baba yake mzazi? Hapana, haiwezekani. Mama, alilia, hiyo ina maana gani? Hii mimba inaweza kuwa ya mtu ambaye ni sehemu ya damu yangu? Clara alijaribu kumtuliza, lakini Sofia aliinuka na kukimbia chumbani. Ndani ya sekunde chache akaanza kuupakia mizigo yake. Hakujua anaelekea wapi, lakini alijua jambo moja, anatakiwa kutoroka kabla dunia nzima haijamgeukia. Wakati huo huo, ndani ya hotel la Riviera, Adrien de Vries alikuwa amesimama mbele ya dirisha refu, akitazama bahari ya Mediterranean iking'aa chini ya jua la asubuhi. Amepokea ujumbe? Aliuliza kwa sauti ya chini. Msaidizi wake akajibu, ndiyo mheshimiwa, lakini hatujui kama anafika. Adrien akatabasamu kwa upole, atakuja. Wote huja kwangu mwishowe. Kisha akaongeza taratibu, huku akipiga glasi yake ya divai. Na kama kweli ana mimba ya mapacha wangu, basi huyu binti ni zaidi ya mtu wa kawaida. Ana damu yangu na sasa ana urithi wangu. Sofia anajaribu kutoroka Prague, lakini watu wa Adrien wanamfuata. Kuna mtu mwingine pia, Alexander Van Hout, anayegundua kuwa mimba iliyotakiwa kuwa yake imepotea mikononi mwa binti huyo. Sasa wote wawili wanamtafuta, mmoja kwa upendo na mwingine kwa nguvu. Je, nini kitatokea kati ya mabilionea hawa wawili na ni kitu gani ambacho kitampata Sofia? Tuendelee sehemu inayofuata tuweze kujua zaidi. Milio ya mabasi barabarani, harufu ya mvua iliyonyesha usiku kucha na msongamano wa watu katika stendi ya Prague Central, yote hayo yalikuwa kama pazia la filamu ya kutoroka. Sofia alikuwa amefika hapo kwa kasi, begi lake dogo mikononi, shati lake jeupe likiwa limechafuka kwa machozi ya usiku mzima. Hakutaka kupoteza hata sekunde moja. Alijua kitu kimoja tu, ilikuwa lazima aondoke kabla yeyote hajamfikia. Alipokuwa anachagua basi la kwenda Vienna au Munich, simu yake ikaanza kupiga. Ilikuwa mama yake. Aliitizama kwa sekunde chache kisha akaikata. Hakuwa tayari kusikia chochote kutoka kwake. Sofia akachukua tiketi ya basi la kwenda Vienna, mji ambao hakuwahi kuishi, lakini ulikuwa ni umbali wa kutosha kuanza upya. Alipopanda basi, alikaa siti ya nyuma, akajaribu kutulia, lakini moyo wake haukutulia. Kila kona aliyotazama kwa kupitia dirishani, aliona kivuli. Kila abiria aliyepiga chafya alimshtua. Kisha bila kutarajia, simu yake ikawa inaita tena, lakini safari hii haikuwa namba ya mama yake, ilikuwa namba isiyojulikana. Alipojibu, sauti nzito, tulivu na ya kifahari ilisikika upande wa pili. Sofia, usipige kelele, usipige simu polisi, usiende popote. Mimi ni Alexandra Van Hout. Sofia alitetemeka. Habari? Alexander aliendelea kwa utulivu mzito. Hospitali imenitumia taarifa. Mimba iliyopaswa kuwa yangu haipatikani, na majina mawili pekee ndiyo yalikuwepo kwenye orodha ya wagonjwa siku hiyo, na lako ni mojawapo. Sofia moyo ukapiga haraka. Sofia moyo wake ukapiga haraka. Unataka nini kutoka kwangu? Aliuliza kwa sauti ya hofu.
Alexander akavuta pumzi ndefu. Sitaki kukudhuru, ninataka kukulinda. Nilikuwa nimelipa huduma ya upandikizaji. Huyo mtoto alikuwa awe warithi wangu. Mali na jina langu vina thamani kubwa sana. Lakini sasa mfumo mzima umevurugwa kwa ajili yako. Sofia aliona mawazo mengi yakiungana kichwani. Lakini si mimba yangu? Kabla hajamaliza, Alexander akasema kwa sauti ya kujiamini, najua ndio maana nakufuata. Unahitaji kulindwa. Kuna mtu mwingine aliye na sababu zaidi yangu ya kukufikia. Kabla Sofia hajajibu, alisikia mlango wa basi ukifunguliwa kwa nguvu. Wanaume wawili walionekana kama walinzi wa usalama walipanda ndani wakitazama kila upande. Mmoja akasema kwa sauti ya kutisha, tunamtafuta msichana aitwaye Sofia Clara. Sofia alidondosha simu kwa mshangao. Ulimwengu ukasimama. Wanaume wale wakaanza kuonyesha picha yake kwa abiria. Hakukuwa na njia ya kutoroka. Lakini kabla hawajamfikia, mwanamke aliyekaa mbele yake aliinamia kiti chake kwa kasi na kusema kwa sauti ya chini, haraka, ingia chini ya siti. Lakini haraka! Sofia akaanguka chini ya siti, moyo ukidunda kama ngoma ya vita. Mwanamke huyo akamfunika na begi kubwa, akijifanya analifungua kwa kutafuta kitu. Wale wanaume walipofika hapo walimuuliza, umemwona msichana huyu? Mwanamke akawanyamazia sekunde kadhaa, kisha akatikisa kichwa. Hapana, sina muda na watu. Wanaume wakaendelea kutafuta mbele, kutafuta mbele. Basi ilipofika sehemu ya kutokea mjini, mwanamke yule akachukua mkono wa Sofia na kumvuta upesi. Simama, toka hapa. Sofia alitoka naye bila kutambua kile anachokifanya. Walikuwa pembeni ya barabara kuu, magari yakipita kwa kasi. Mwanamke akamkazia macho akasema, jina langu ni Elena Devaris. Sofia akapiga hatua nyuma. Devaris, unahusiana na Adrian? Elena akataka kujibu, lakini kabla hajafungua mdomo, gari jeusi la kifahari lilisimama mbele yao kwa breki kali. Dirisha la upande wa nyuma likashuka. Ndani yake alikuwa Adrian Devaris mwenyewe. Macho yake meusi yenye nguvu yakimtazama Sofia kwa moja kwa moja. Kaa ndani Sofia, Adrian alisema kwa sauti nzito na ya amri. Kuna mambo tunayopaswa kuzungumza na hakuna muda. Sofia alihisi miguu ikimlegea, moyo wake ukipiga haraka kana kwamba angepoteza fahamu. Lakini Elena, yule mwanamke aliyejitambulisha kama Devaris, alimshika mkono kwa upole, akimwongoza kuelekea kwenye gari. Mlango ulipofunguliwa, harufu ya manukato ya kifahari, baridi ya kiyoyozi na utulivu wa kifalme ulipiga usoni mwake. Ndani kwenye siti ya ngozi nyeusi alikaa Adrian Devaris, mwanaume ambaye ulimwengu ulimuita The Invisible Billionaire, tajiri kupita wote Ulaya. Hatari zaidi kuliko wengi wanavyojua, mwenye nguvu kiasi cha kuangusha serikali bila kupiga kelele. Sofia aliingia taratibu, akijaribu kutulia. Elena akakaa upande mwingine wa mlango ukafungwa. Gari likaanza kuondoka. Kimya kilikuwa kizito hadi Adrian alipogeuka polepole na kumtazama Sofia moja kwa moja machoni. Uso wake ulikuwa mtulivu, lakini macho yake yalikuwa na nguvu ya mtu anayejua zaidi anachosema. Sofia, alianza kwa sauti ya utulivu wa kutisha. Najua unahofia mambo mengi, lakini nataka tuongee bila uoga wala sheria zinazotuzuia. Sofia alijikaza. Kwa nini unanifuata? Kwa nini watu wako walikuja kunikamata basi? Na kwa nini mimba hii ni muhimu sana? Adrian hakutabasamu, hakufungua mikono yake. Alitazama dirishani kwa sekunde moja, kisha akasema, kwa sababu hicho kilicho tumboni mwako sio tu mimba, ni urithi wa familia ya Devaris. Sofia akakaa kimya, akishikilia tumbo lake kwa hofu. Lakini mbegu hizo ni zako? Aliuliza kwa sauti ya ukakamavu wa maumivu. Adrian akageuka taratibu. Ndiyo, ni zangu, lakini sikuwahi kukuchagua wewe wala yeyote. Niliamua kuzuia mradi huo miaka 5 iliyopita. Dr. Ellis alisema ilikuwa ni ajali ya maabara. Adrian akakatisha. Haikuwa ajali. Sofia akatetemeka. Kutoka siku ile sampuli zangu zilipoibiwa, Adrian aliendelea, nilijua kuna mtu anazichezea kwa maslahi ya pesa. Nilijua kuna mtu ataweka maisha ya msichana asiye na hatia hatarini. Basi akaangalia moja kwa moja machoni pa Sofia, kwa mara ya kwanza akionyesha hisia ndogo zisizotabirika. Lakini sikujua kwamba msichana huyo ni wewe. Elena akainamisha macho chini, kana kwamba anajua kitu Sofia hajui. Sofia akavuta pumzi kwa shida. Kwa hiyo mimi si binti yako? Adrian alipumua kwa nguvu na sauti yake ikawa laini kuliko mwanzo. Hapana Sofia, wazo hilo ni gumu, lakini si kweli.
Sofia alifunga macho kwa sekunde moja, akiendelea kupumua kwa kasi. Basi kwa mshangao, Adrian akaongeza, lakini mama yako hakukuambia kila kitu. Sofia akafungua macho haraka. Unamaanisha nini? Elena akamwambia Adrian kwa wasiwasi, Adrian, hufai kumwambia sasa. Lakini Adrian akamkata kwa ishara ya mkono, anastahili kujua. Aliinuka kidogo, akasogea karibu na Sofia, macho yake yakikuwa makali kama upanga. Mama yako hakuondoka bila, hakuniacha bila sababu. Aliondoka na kitu changu, kitu nilichoamini kimepotea miaka 20 iliyopita. Sofia akatetemeka. Kitu gani? Aliuliza kwa sauti iliyovunjika. Adrian akavuta pumzi ndefu, na kwa mara ya kwanza sura yake ilionyesha maumivu halisi. Aliondoka na dada yako. Sofia akageuka kabisa. Dada yangu? Adrian akaendelea kwa sauti ya kina. Miaka 20 iliyopita mama yako alifanya kazi kwangu. Tulikuwa marafiki wa karibu sana. Alihifadhi siri zangu, mali zangu, miradi yangu ya siri. Lakini siku nilipogundua kuwa kuna watu walitaka mtoto wa familia yangu kwa sababu za kisiasa, nilimwambia Clara ampeleke mtoto mahali salama kwa muda mfupi, lakini hakurudi. Alinyamaza. Alienda mbali zaidi ya nilivyoweza kufikiri. Kwa hiyo Sofia alipambana na pumzi. Mama alinilea mimi, lakini alinificha dada yangu. Adrian akatikisa kichwa taratibu. Hapana, wewe sio huyo mtoto. Dada yako alizaliwa miaka 2 kabla yako. Niliamini amekufa mpaka wiki iliyopita. Moyo wa Sofia ukasimama. Adrian akaendelea. Watu wangu walipata ushahidi kuwa mtoto wa Clara, msichana aliyepotea, yuko hai na anaishi Prague. Ndio maana nimekuwa nikikuangalia. Sofia akashikwa na ganzi. Kwa hiyo mama yake alikuwa na siri kubwa kuliko zote. Lakini Adrian hakuwa amemaliza. Alimkaribia zaidi akasema kwa sauti ya kutisha, na ikiwa huo ujauzito wako uko kwenye mikono ya maadui zangu, watatumia mapacha hao kupata dada yako na kukumaliza. Sofia akatulia kimya, hakupumua, hakujisogeza. Ulimwengu ukawa mzito kuliko wakati wowote. Kisha Adrian akasema jambo moja lililoua kabisa nguvu yake ya kusimama. Sofia hajui, lakini wewe si sehemu ya mchezo huu, wewe ndio kitovu chake. Wakati Sofia bado hajapona mshtuko, Alexander Van Hout anaingia kwenye mchezo kwa nguvu. Kuna tukio litatokea hotelini ambalo litaweka maisha ya Sofia kwenye hatari ya hapo kwa papo. Basi tuendelee na sehemu inayofuata ya hadithi yetu. Gari lao lilikuwa likikatiza mji kwa kasi ya ajabu, lakini mawazo ya Sofia yalikuwa kasi zaidi. Kila sentensi aliyosikia kutoka kwa Adrian ilikuwa kama upanga unaochoma moyo wake taratibu. Dada, siri, mchezo wa maadui, mapacha wa thamani. Hakujua ni lipi lilikuwa la kuamini na lipi lilikuwa sehemu ya mtego mkubwa aliyouvuta ndani yake bila ridhaa. Gari lilipofika kwenye hoteli ya Hotel La Riviera, jengo refu lenye vioo vya bluu na dhahabu, Sofia alihisi kama anaingia mahali pasipo na njia ya kutoka. Walipoingia ndani, walinzi waliwasindikiza hadi kwenye ghorofa ya juu, ghorofa ambayo wageni wa kawaida hawaruhusiwi. Ndani ya chumba kikubwa chenye mandhari ya bahari na ukimya mzito, Adrian aliwasha taa za dimka. Akamgeukia Sofia, akaketi kiti cha ngozi kilichoonekana kuwa cha bei zaidi ya nyumba ya watu wengi duniani. Tutaanza kwa kulinda, Adrian alisema, lakini kabla ya yote, kabla hajamaliza mlango wa chumba ukapigwa kwa nguvu. Bang! Walinzi wawili wa Adrian walikimbia kuelekea mlangoni, lakini sauti nzito yenye mamlaka kali ilisikika nje. Fungueni, sijaja kuomba. Sofia alitambua sauti hiyo papo hapo. Ilikuwa sauti aliyoisikia kwenye simu, sauti ya mwanaume mwingine mwenye nguvu zisizofanana, Alexander Van Hout. Mlango ulifunguliwa na Alexander akaingia taratibu, akiwa amevaa suti nyeusi iliyotengenezwa maalum, macho makali kama barafu na utulivu wa mtu mwenye uwezo wa kununua nchi nzima ndani ya siku moja. Alipomtazama Sofia, uso wake ukabadilika, si hasira, si furaha, bali kitu cha ajabu, kutambua. Kwa hiyo huyu ndio msichana, Alexander alisema, akapiga hatua tatu mbele. Adrian alisimama, akamkata kwa maneno mazito, utakaa mbali Van Hout. Alexander akacheka kwa tabasamu la kutisha. Mamilioni yangu yametoweka kwa ajili ya mradi wa surrogacy, na mbegu za mtu mwingine zikapandikizwa kwa msichana ambaye alipaswa kubeba warithi wangu. Alimtazama Sofia kwa makini, kana kwamba anasoma roho yake. Sitakuumiza Sofia, nimekuja kukuona tu na kuhakikishia kwamba hautumiki kama chambo katika mchezo katika mchezo wa mtu mwingine. Adrian akavua koti lake, akikaribia kwa hatua nzito. Huyu msichana si mali yako, sio mradi wako, anahitaji ulinzi. Alexander akampuuza moja kwa moja, akamkatiza kwa kupunga mkono. Adrian, tumezoea kuibiwa fedha, mali, siri, lakini sio damu yetu. Wewe unatafuta msichana mwingine, yule uliopoteza miaka 20 iliyopita. Sofia aliyesimama katikati ya wanaume wawili wenye nguvu zaidi ya Ulaya alihisi pumzi ikimkosa. Alexander akaendelea, lakini mimi ninatafuta warithi wangu na ninataka kujua kwa nini hii mimba. Alimtazama Sofia tena, inaonekana kuwa ya thamani zaidi kuliko yote. Kabla chochote hakijasemwa zaidi, kisha janga likatokea. Dirisha kubwa la chumba lilipasuka kwa kishindo kikubwa. Crash! Sofia alipiga kelele. Alijikunja sakafuni huku vioo vikiruka kila upande. Walinzi wa Adrian walikimbia wakimfunika. Nje, helikopta isiyo na alama ilikuwa imesimama umbali wa mita 5 tu kutoka jengo. Mtu mwenye kofia nzito ya kijeshi alisimama kwenye mlango wa helikopta akiwa na bunduki ya kupiga usingizi. Alipiga risasi mbili haraka. Puf, puf! Walinzi wawili wa Adrian wakaanguka chini papo hapo. Adrian akaropoka. Ni wao, wameanza mapema mno. Alexander akamvuta Sofia mara moja na kumkinga kwa mwili wake mwenye nguvu. Chini, chini, Sofia. Helikopta ilijaribu kushusha kamba ya kumvuta mtu wao ndani, lakini swali lilikuwa moja tu. Je, walikuwa wamekuja kumchukua mapacha au kumchukua Sofia mwenyewe? Au je, walikuwa wakimtafuta dada yake aliyepotea? Giza likawa zito, mlio wa upepo na risasi za usingizi ukachanganywa na haraka ya kunyanyua mtu mdogo asiye na hatia. Na Sofia akajua kitu kimoja tu, hii ilikuwa mwanzo tu wa kaburi la siri alilovutwa ndani yake. Watekaji wanajaribu kumvuta Sofia, lakini mmoja wa mabilionea anamwokoa kwa njia ya kutisha. Siri nyingine kuhusu mapacha wake inafichuka, na hatimaye mtu mmoja anatoa taarifa ya kushangaza kuhusu dada yake aliyepotea. Je, nini kitafuata sehemu inayofuata? Tusikose sehemu inayofuata ili tuweze kujua nini kilichojiri katika hadithi hii. Helikopta ilipozidi kusogea karibu na dirisha lililopasuka, Sofia alijua hakuna pa kukimbilia, lakini ghafla tukio liligeuka kwa kasi ya ajabu. Alexander alimshika Sofia kwa nguvu na kumvuta nyuma ya nguzo kubwa ya chumba. Adrian alichukua kitu mfukoni, kifaa kidogo kama remote, akabonyeza boom. Taa za juu zikalipuka na ukungu mzito ukajaa chumbani. Watu walikuwa kwenye helikopta wakapoteza mwelekeo na hawakuweza kuona tena ndani. Wakati walipojaribu kutua kamba yao, Alexander aliinua bastola ndogo, sio kuua, bali kuchanganya mifumo ya umeme. Alifyatua risasi moja kwenye injini ya helikopta. Psht! Helikopta ikatetemeka, ikapotea udhibiti na kurudi nyuma haraka, ikipaa juu kisha kutoweka kwa kasi. Chumba kikarudi kimya, lakini kimya kilichojaa siri nzito. Sofia akapumua kwa tabu. Kwa nini? Kwa nini walitaka kuniiba? Aliuliza kwa sauti dhaifu. Adrian na Alexander walitazamana, adui wawili waliolazimika kushikana mikono kwa muda mfupi. Ni wakati wa kukuambia kila kitu, Adrian alisema. Adrian alikaa karibu na Sofia, macho yake yalikuwa yamejaa huzuni ya miaka mingi. Sofia, miaka 20 iliyopita, miaka 21 iliyopita, mama yako alipoteza watoto mapacha hospitalini. Watu waliowaiba waliamini mmoja wa watoto alikuwa na jina la kipekee la kifamilia linaloweza kuendeleza akili ya kipekee. Walitaka kumlea kama mradi. Sofia aliinamisha kichwa, macho yakijaa machozi. Lakini mama yako alifanikiwa kukuokoa wewe, mapacha wako wawili. Dada yako alichukuliwa na shirika moja lenye nguvu. Shirika hilo lenyewe ndilo lililofadhili miradi yote ya kijasusi na utafiti wa kibinadamu. Alexander akaingilia akisema kwa sauti ya upole usioelezeka kwake, na sisi wawili, Adrian na mimi, tulipambana kwa miaka kuitafuta sehemu ya siri yako. Sofia akapiga pua. Kwa hiyo haitoshi, mimba yangu na hii nayo ina mahusiano gani na yote haya? Alexander akamwangalia moja kwa moja, uso wake ukitulia. Kwa kawaida mimba iliyopandikizwa kwa mradi ule ilikuwa mbegu za maabara, warithi walioundwa kwa lengo la kuendeleza akili ya kipekee kama mapacha waliopotea. Adrian aliendelea, lakini kudhani kwamba wana nguvu ya kuunda maisha kama wanataka kujidanganya. Walijidanganya. Kwa bahati ya kipekee na ya kinasaba, mimba uliopata ilijichanganya na damu yako halisi, na matokeo yake, Alexander akamalizia kwa maneno mazito, mapacha unaowabeba sasa wanabeba vinasaba sawa na vile vya dada yako aliyepotea. Wanataka kuunda sura mpya ya familia yako yenye akili na uwezo wa hali ya juu.
Sofia alimulika Adrian kwa macho makali. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu ya damu yangu? Kwa sababu ninaweza kuzaa kitu wanachotaka? Adrian alishusha pumzi. Si kitu wanachotaka, bali kiumbe cha thamani zaidi duniani, na ndio maana wanakufuata. Alexander akamgeukia Adrian, tuambie sasa, usimfiche tena. Adrian akavuta pumzi ndefu. Sofia, dada yako hajafa, anaishi na ndio kiongozi wa shirika lililokuiba mapema. Sofia alitikisa kichwa kwa mshtuko. Haiwezekani, hilo halina maana. Anaitwa Celeste sasa, Adrian alisema. Amekuzwa kama mradi wa wanadamu wapya. Ana akili isiyo ya kawaida na anaamini kwamba nyinyi wawili mnaweza kuunda kizazi kipya cha vipaji kwa kupitia watoto wako. Sofia akajishika tumbo lake, machozi yakimtiririka bila kuzuia. Usiku huo huo mambo yalibadilika. Alexander na Adrian waliungana kuifuatilia helikopta iliyomshambulia Sofia. Walipofika kwenye kambi ya shirika hilo, walikuta watu wake wakiwa wamekimbia, lakini mtu mmoja pekee alikuwa amesalia, Celeste. Alikuwa msichana anayefanana na Sofia kana kwamba anaangalia kioo chenye mwanga mkali, kifua kikionyesha utulivu, macho makali ya akili ya ajabu. Celeste akasema kwa sauti tulivu, Sofia, mimi si adui yako. Nataka tu familia yangu irudi pamoja na watoto wako watakuwa sehemu ya urithi wetu. Sofia alitetemeka. Watoto wangu sio mradi. Celeste akamtazama kwa upole wa kushangaza. Kwa hiyo nimekuacha uende. Nimekuwalinda kwa siri. Hata kutaka kukuchukua haikuwa ya kukudhuru. Nataka ujue tu mimi nipo na nitaangalia maisha yako kutoka mbali. Kabla hawajamkaribia, Celeste aliingia kwenye chumba cha siri. Kulikuwa na mwanga, mlio mfupi, kisha akatoweka kupitia mfumo wa chini wa ardhi. Sofia akabaki akilia, ikiwa ni mara ya kwanza alikutana na damu yake mwenyewe tangu utotoni. Miezi 6 baadaye, Sofia alikuwa kwenye bustani kubwa ya jumba la kifahari lililotolewa na Adrian na Alexander kwa pamoja, sio kama mradi bali kama ulinzi. Alihisi tumbo lake likitikisika. Mapacha walikuwa karibu kuzaliwa. Adrian alisimama naye upande mmoja, Alexander upande mwingine. Wawili waliokuwa maadui sasa wameungana kwa lengo moja, kumlinda. Sofia akatabasamu taratibu. Haya yote yalitokea kwa sababu ya damu yangu, siri moja na kiumbe kilichotaka kuishi. Adrian akasema, sio siri tena Sofia, sasa haya ni maisha mapya. Alexander akamaliza kwa maneno ya mwisho makubwa, watoto hawa hawatawahi kutumiwa na mtu, watakuwa huru kama ulivyopaswa kuwa siku zote. Sofia akashika mikono ya wote wawili, kisha tuanze upya kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya familia yangu mpya. Na wakati upepo wa jioni ukipiga taratibu, Sofia akahisi kitu kimoja: mwisho wa giza, mwanzo wa nuru, safari mpya ya maisha, bila siri, bila maadui, bali na uhuru. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu. Kama umependa hadithi hii, basi usiache kuacha maoni yako kwenye komenti hii ili tuweze kupata moyo wa kuendelea kuwaletea hadithi nyingine. Asanteni sana na kwaherini.